Itambue neema uliopewa ya imani kwamba ni neema kubwa. Usilalamike ulimwenguni kwa chochote kwa kuwa umeipata imani, kwa sababu imani inakulinda hapa ulimwenguni. Imani inakulinda, inakulindia mazuri yako akhira. Imani inalinda heshima yako, imani inalinda mali yako, imani inalinda utu wako. Imani ndiyo inayokufanya wewe uwe ni kiumbe wenye matarajio kwa yote yanayokufikia. Allah tabarak wa taala anatulekeza wema kupitiliza wema ni gani, pale aliposema si katika wema kwamba umekamilisha wema kule kuelekea kwenu mashariki na magharibi, lakini ni wema uliotumia man amana billah, kwa yule atakayemwamini Allah wal yawmil akhir. Utakapomwamini Allah tabarak wa taala, basi hapo ndio umejitafutia sababu za wema. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuja bwana mmoja kumuuliza, kumwambia ya Rasulullah, na kuuliza jambo ambalo sitohitaji kumuuliza mtu yeyote mwingine. Jibu la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Amantu billah thumma istaqim. Jibu fupi lenye maana kubwa. Allah tabarak wa taala unachotakikana kwake ni umwamini. Qul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Ukisha kuwa na imani, wewe ushamaliza kila kitu katika maisha yako. Thumma istaqim, alafu baada ya kumwamini Allah vizuri na ukasimama na msimamo wa la ilaha illa Allah, wa kumwamini Allah tabarak wa taala. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzal fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah tabarak wa taala sema wale watakaosema rabbuna Allah, Mola wetu, mlezi wetu, mmiliki wetu ni Allah, thumma istaqamu, alafu wakasimama kwenye mstari wa Allah, fala khawfun alaihim, hao hawana uoga wa kupoteza chochote, maisha yao hawapotezi kitu. Watakachofanya, kitakachowafika, wao wako kwenye neema. Mara nyingine sisi tuna lugha za kuiga watu. Wazamsikia Muislamu asema, wallahi twasikitika kwa kumpoteza ndugu yetu. Kifo kwetu hatujapoteza. Kifo si kupoteza, kwa sababu Allah tabarak wa taala ameonyesha kule kuondokewa na mtu kwako ni sababu ya kuneemeka. Bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi madha alayhim au madha lahum ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wamepata msiba mmoja, wamepata zawadi tatu. Hatupotezi sisi, mu'min hapotezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma asaba min muslimin min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin hatta shaukatu yushakuha, hapatikani mumin na tatizo lolote, akapatwa na homa, akapatwa na dhiki, akachoka, akawa na huzuni, akawa na mambo yanamsumbua akili yake, hata mwiba ukimchoma yeye ni sababu ya kufutiwa dhambi zake. Ndio jana tukafika uhakika wa pili ambao takikana tuwe nao, ni kwamba mtu akiipoteza, akiikataa iman, amejikataa mwenyewe. Iman haikataliki. Ukiidharau iman Umejifanya mpumbavu mwenyewe, kwa sababu imani ina sababu zote za kukuneemesha wewe. Leo umeenda kutafuta riziki yako kwa ajili ya kumridhisha Allah, ule halali yako. Umerudi nyumbani taaban, umechoka. Sasa kule kuchoka kwako ni sababu ya kufutiwa dhambi zako. Riziki umeenda kujitafutia mwenyewe na familia yako, lakini madamu nia yako ni kwa ajili ya kula halali. Muangalie yule kijana, yule bwana aliyopita mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Yule bwana akapita akionyesha ni mtu mwenye bidii ya kazi. Vijana sasa strong, eh? Amepita malimau kwenye mikono yake, misuli. Masahaba wakamwangalia wasiweze kujizuia. Asema lau kana hadha fi sabilillah, twatamani juhudi hii alionao ya kazi, pita beba viroba na nini, aonekana bidii hii alionayo kufanya kazi huyu, ingekuwa ni bidii kule kwenye jihad fi sabilillah, huyu angekuwa mbali sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwenye Sahih Ibn Majah na Albani ameisahihisha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inkana, ikiwa ile juhudi yake mnaoiona, ile misuli iliyomtoka, liajli au liabawaihi sheikhaini, ni kwa ajili ana wazazi wake waliozeeka hawawezi kujihudumia tena, anawatafutia riziki, anawatafutia malipo ya makao, yani anawaweka wazazi wake vizuri. Inabidi ende mbio kutafuta riziki ya kuangalia wazazi wake wasipate tabu kwa ajili ya wema wa wazazi. Fahuwa fi sabilillah, huyo yuko katika sabilillah. Hiyo mnaoisema kesha ipata huyo. Wa in kana liiyalihi, lakini pia ikiwa bidii zile anazotoa kwa kufanya kazi, jasho lile ni kwa ajili ya kuwasimamia watoto wake wasilale njaa, waishi vizuri, wakae pazuri, fahuwa fi sabilillah, huyo vile vile yuko kwenye sabilillah, ana ajiri anapata kwa hilo. Wa in kana liifati, lakini hata ikiwa bidii ile ya kujisumbua kutafuta riziki ni kwa ajili ya kulinda heshima yake, asiombeombe, aweze kutafuta riziki yake halali ili ajiheshimu, asiwe mtu dhalili, fahuwa fi sabilillah. Allahu akbar! Jamani, twauona utamu wa imani. Wewe wajitafutia mwenyewe uvae vizuri smart, wajitafuta ule chakula kizuri, ulale pazuri, fi sabilillah, madamu wasema rabbuna Allah, madamu wasema la ilaha illa Allah, hupotezi. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, in kana hadha li yurai nnasa, juhudi hii inaonekana si lengine, si kwa ajili ya kujilinda heshima wala kusimamia familia wala kusimamia wazazi, bali ni mazoezi ya piga gym ili watu wakimuona mtaani aonekane, fahuwa fi sabili shaitan. Yani hatafuti riziki, hasaidii wazazi, hana familia, hafanyi kazi yoyote. Jioni, asubuhi mazoezi, ile akionekana jamaa sema eh? Lakini akimaliza mazoezi akija mondozi wapi? Mirundu yote hii, kisha muuliza mama ndazi eh? Sasa ikiwa kazi hii ngumu anaojipa kujitengeneza ili aonekane kwa watu kwamba ni jitu bonsa limejaza, basi huo fahuwa fi sabili shaitani, Huyo uko kwenye barabara ya nani? Ya shetani. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyokujenga wewe kijana uwe mtu, anavyokujenga wewe muumini utambue imani yako hapa duniani, kwa ya dunia unayoyafanya, madamu nia yako ni mzuri, basi yatosha hayo kukuweka wewe pazuri. Kinachotakikana ni utengeneze nia yako kwa ajili ya kuboresha akhira yako. Ndio tukasema ni hakika ya pili kwamba mu'min ajue kwamba yeyote anayekataa imani si kama aliokataa gari kwa sababu gari lile lina kasoro fulani, si kwa sababu amekataa chochote kingine kwa matatizo yake, lakini anapoikataa iman hajadharau iman. Amekataa kununua gari lile kwa ajili ya kulidharau kwamba si gari ile, nguo fulani, sio nguo ile, nyumba ile, ndogo ile. Kasoro iko kwa kile alichokikataa, lakini unapoikataa iman, kasoro inarudi kwako, kwa sababu wewe ndiye ulokosa, wewe ndiye uliyepoteza katika maisha yako, kwa sababu hakuna kitu chenye faida kama iman. Mwenye iman lengo lake ni moja tu, awe na nia katika kila anachokifanya, ibtighaa mardhati la, aweke nia ya kumridhisha Allah. Wenda kazini, lengo la kufanya kazi ili nimridhishe Allah, nile halali, niweze kupata kuwafanyia wema wazazi, niweze kusaidia wanyonge. Nia yako ni mzuri, utakuwa hufaidiki na kazi yako kama hakuna nia mzuri. Uko kwenye kazi, lengo ni upate kuiba. Sasa pale mwenyewe ndio umefanya nini? Umejiharibia. Lakini iman haikuachi wakati wote, inakushika mkono. Bali yule atakaiacha iman ni kwamba aweza kufanya mengi, aweza kupata tabu nyingi, lakini tabu zile zisiweze kumsaidia chochote. Kuna watu katika ulimwengu huu hawana iman, lakini wanatoa hela zao. Kule Mombasa kulikuwa na tajiri mmoja, yani ukielezwa yale mambo anayoyafanya kwa siku, wewe wamsikitikia, kwa nini huyu asingekuwa Muislamu? Mamilioni ya pesa analisha watu maelfu. Kuna sehemu watu ikifika mchana saa 6:30 wanakwenda wale watu wanyonge, lori mzima inakuja na mkate, lori mzima ya maziwa, wanakula bure kila siku. Yani ukielezewa yale anayoyafanya, lakini bwana huyu ameondoka ulimwenguni na watu wanalia, wengine wakikumbuka zile neema zimeondoka, lakini vilio vyao havikuweza kumsaidia chochote. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Madamu hakusema la ilaha illa Allah, hizi hazina faida yoyote anapokwenda. Allah si dhalim, hapa ulimwenguni atamlipa, kwa maana kile anachotoa atamzidishia katika mali yake. Na kweli utajiri wake umekuwa kwa haraka sana, biashara yake imekuwa, lakini hapa duniani, na utajiri wa duniani si utajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja awaambia masahaba, ni nani katika nyinyi anapenda mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Masahaba asema hapana, kila mmoja anapenda mali yake bwana, siwezi kupenda mali ya mrithi wangu.
Akasema yale mali mnaorundika sio ya kwenu, ya nani? Wewe sema lazima akiba bwana, eh? Lakini akiba sio yako, ni akiba ya wengine. Yenu ni yale mtayotanguliza, wama tuqaddimu li anfusikum, yale mtakayotanguliza kwa Allah, yale ndio ya kwenu, yanawangojea. Lakini yale mlojaza kwenye maakaunti, yale sio ya kwenu, yale sio ya kwenu. Na ndio ni katika makosa leo katika dini yetu, utakuta watu, ni moja katika makosa kule kwamba ameondoka ameacha mali, nyinyi mkachelewa kugawa, kwa sababu mnawaharibia wengine nini? Haki zao. Huyu bwana mnasema hakuna bwana, ankufa juzi bwana, hujui huyu baada ya wiki naye aweza kufanya nini? Akafa akaondoka. Akiondoka hakuenjoy mali yake, na yeye ameachia. Sasa kinachotakikana akifa tu mgao, faridhatun min Allah, tena mafungu maalum haya shagawa kitambo kwa Allah, yagawiwe, yatoka kwa Allah mafungu haya, kwa sababu sio ya kwake tena. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwaja mtu amwambia, mzazi wangu amefariki na amesema mali yake anayatoa wakfu fi sabilillah. Ambia hapana, haiwezekani. Kama mtamtolea fi sabilillah fathuluthu wathuluthu kathiri, basi mwisho ni 1/3 ndio yako. Angalia dunia ilivyo, umeacha milioni 30, lakini amri yako ni kwamba ukifa zile zote zifanyiwe wakfu wa msikiti, zijengwe madrasa, zifanyweje. Kisheria haiwezi kukubaliwa hilo. Kama watakuwa na huruma, basi angalau thuluthi moja, milioni 10 basi. Lakini zile nyingi huwezi kwamba la. Ni kuonyesha kwamba Uislamu unatufundisha kwamba imani ndio inakutunzia mali. Ukiwa mumin, utakachokifanya katika kheri kwa mali ile inakungojea kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini usipokuwa mumin, hasara yake ni kwamba utafanya mengi na ukiondoka kule unapokwenda hauna kitu, kwa sababu hukuipata kamba ya imani. Umeenda na huna msimamo. Bwana mmoja maarufu Makka kwa tabia ya kutoa ukarimu, sifa zake kila anayezungumza azungumza namna alivyokuwa mtoaji. Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha akamuuliza mumewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi huyu Abi Jad'a kweli kwa ukarimu huu anaosifiwa na Waarabu wote wanasifu ukarimu wake, atafaidika nao kesho akhira? Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la, madamu hakuwahi kusema rabbi ighfirli khati'ati yawmiddin, hata siku moja hakusema Mola nisamehe madhambi yangu siku ya kiyama. Hakuikubali imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho. Huyu hana kitu, mtamsifu kwa ukarimu wake, hizo sifa ndiyo malipo yake, lakini akhira hana chochote. Ninachokusudia, itambue neema uliopewa ya imani, kwamba ni neema kubwa. Usilalamike ulimwenguni kwa chochote kwa kuwa umeipata imani, kwa sababu imani inakulinda hapa ulimwenguni, imani inakulinda, inakulindia mazuri yako akhira. Imani inalinda heshima yako, imani inalinda mali yako, imani inalinda utu wako. Imani ndio inaokufanya wewe uwe ni kiumbe wenye matarajio.
Kwa yote yanayokufikia. Allah tabarak wa taala asema, Allah tabarak wa taala atuambia, wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kama ninyi mnaumia, mnafikwa na magonjwa, mnafikwa na matatizo na huzuni, mnapata hasara. Kwa hivyo kama nyinyi mwaumia, hata wale wasokuwa na imani, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, wao pia wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Wanafikwa na mambo ya kuwahuzunisha. Wewe muumini unaugua, kafiri haugui? Naam, kafiri anaugua, au sio? Wewe unaweza ukapata hasara katika kazi zako, na kafiri vile vile anapata nini? Hasara. Kila kinachokufika wewe waweza kupata huzuni, na asokuwa muumini anapata huzuni, lakini tofauti yenu, imani ndio inakutenga wewe na yule, kwa sababu watarjuna minallahi ma la yarjun. Nyinyi mnaoamini mna matarajio kwa Allah, kinachokupata unaandikiwa ajiri au unafutiwa dhambi. Asokuwa mu'min kinachomfika kimemfika, bali inakuwa wala adhabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Huko akhira adhabu yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko yale maumivu ya duniani. Kwa hivyo ni hakika ambayo yatakikana iwepo kwenye mioyo zetu kuamini kwamba sisi tuna neema kubwa ya iman, na kwamba mwanadamu ambaye ataipuza imani yake, basi mwanadamu huyo hakujitambua ubora wake. Wewe ukawa utaipuza imani yako, na kuipuza iman ni kupuza yale matendo ya iman. Wewe ni mu'min ukaipuza swala. Swala ni sehemu, Allah katika Qur'an ameita swala ni iman. La yudhi'u imanakum, Allah asema hapotezi imani yenu, kwa maana hazipotei zile swala zenu. Sasa wewe ni muumini ukaipuza swala katika maisha, umeipuza imani yako, umekosa kujitambua wewe. Wewe ni tofauti na mtu mwingine. Anta al-makhluqul awwal, Allah kakupa cheo, wewe ndiye kiumbe cha kwanza. Vitu vyote vilioko ulimwenguni vimekaa nyuma yako. Wajua ulimwengu una vitu vikubwa. Ardhi hii ni kubwa sana, mbingu ni kubwa sana, majabali, milima ni mikubwa sana, lakini hawakuwa na ujasiri wa kuwa viumbe bora wa kwanza. Wewe kwa udogo wako mita 5, futi 5, 6, lakini umekuwa na ujasiri na ukachukua sehemu ya kuwa kiumbe bora wa kwanza. Kivipi? Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani atuelezea akisema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, sisi tuliileta mbele amana kwa mbingu na ardhi na majabali, tukawakabidhi amana. Fa abaina an yahmilnaha, lakini mbingu, ardhi kwa ukubwa wake na milima mizito mikubwa, fa abaina an yahmilnaha, ikakataa vyote viumbe hivi vikaona amana hii ya imani ni kubwa sana, vyote vikaogopa. Wa ashfaqna minha, vikaikataa amana hii kuibeba. Wa ashfaqna minha, na wakawa waoga, hatuna uwezo wa kuibeba amana hii. Lakini Allah tabarak wa taala sema wa hamalaha al-insan, mwanadamu peke yake ndiye akachukua jukumu kwamba lete, akaibeba amana hii. Allah tabarak wa taala sema wa hamalaha al-insan, ni mwanadamu peke yake ndiye alikubali Kuibeba amana hii. Kwa hivyo ukiikataa imani, wewe si mwanadamu wa kweli. Wewe ni mwanadamu usiyejitambua. Mwanadamu anayejitambua lazima aibebe amana hii ya imani. Somo hili limetupa funzo kwamba kujua kwamba kama vitu vyote twaweza kuvipuuza, tusizipuuze imani zetu, kwani imani ni msaada wetu hapa duniani, imani ni msaada wetu akhira. Tutakapokuwa na imani, ndio Allah tabaraka wa taala atakuwa na sisi. Utakapokuwa na imani, angalia Musa alayhi salam yuko na kikundi cha, lakini kikundi chote kile Musa asema inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola atakayeniongoza. Pamoja kuwa uko na kundi lingi wafuasi wake wamemfuata, lakini Musa awaambia Banu Israel, Allah atakuwa na mimi peke yangu. Inna ma'i, Allah yuko na mimi, sayahdini, ataniongoza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye amana, ndiye aliyeamini. Wale walomfuata wakimbia matatizo na makero na adhabu za Firaun, lakini hawakumwamini Allah. Musa ambia inna ma'iya rabbi, ina maana inna Allah ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja na wale wenye kumwamini yeye. Fa in amanu wattaqaw, Allah sema wakiniamini na wakaogopa, hao ndio wataipata nusra ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, na watakuwa katika mapenzi na maiyatullahi tabaraka wa taala. Hakika ya tatu, walakinna albirra man amana billah. Hakika ya tatu ambayo lazima kila mumin aijenge kwenye moyo wake ni kwamba anta laka khiyarat kathira. Katika hii dunia wewe una choice nyingi, una uhuru wa kuchagua. Waweza kuchagua hiki wakitaka, hiki hukitaki, lile umelipenda, hili umelikataa. Una uwezo wa kuchagua, lakini ila imani hakuna uwezo wa kuchagua unavyotaka. Imani ni lazima uichague imani kama ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu chaguo la imani ni la muda maalumu. Hii imani uliyobahatika kuwa nayo ni ya muda maalumu. Lau utachelewa kuchagua ukangojea mpaka mwisho, basi haitokusaidia kitu. Nachokusudia kwamba muangalie Firaun, alikataa kuwepo kwa Allah, akasema qala ana rabbukumul ala, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Lakini kama akasema kwanza hakuna hata huyo wa chini, sijui kama yupo. Kiburi chake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kama kuna mola mwingine isipokuwa mimi, hakuna kabisa, na akiwepo basi mimi ndiye wa juu. Lakini Faraona alienda na kuikataa imani. Lakini imani ukiikataa mwanzo utakuja kuikubali mwisho, lakini mwisho haitokusaidia. Na ndio hata mlango wa toba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema wakati wote mtu ana nafasi ya kutubia maadamu roho yake haijafika kwenye nini? Kwa maana ikifika kwenye ghargharil maut, uko katika kuondoka sasa kwenye sakaratul maut, lazima ukweli utakuja, utamkubali Mungu tu. Allah sema wale walomkanusha Allah, wale walomkufuru Allah, kutafika mahali watasema laula akhartani ila ajalin qarib, Utafika wakati, kwa sababu hapa duniani umekuwa na pazia, huoni yale mazuri ya imani, huyaoni, lakini wakati unatoka roho yatakujia yote. Tasema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Atasema mwanadamu wakati huo, kwa sababu ile pazia imeondoshwa. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Wakati anatoka roho anauona ile ilmu al-yaqin sasa inakuja, thumma latarawunnaha aina al-yaqin, si mambo ya maarifa ya elimu, sasa imekuja kwenye kuyaona reality ndiyo hii. Anawaona malaikatul adhab, anaonyeshwa moto wa jahannam. Wakati huo hana budi mwanadamu ataamini. Hakuna mtu mkorofi kama Firaun, lakini ilifika mahali akasema qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Na ukorofi wake asema ma alimtu anna lakum ilahan ghairi, mimi si kabisa siwezi kuamini kama kuna Mungu mwingine, na kama yuko basi ana rabbukumul ala, mimi ndio wa juu. Lakini ilifika mahali ikabidi aseme amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Jamani, nimeamini kwamba hakuna Mungu, mimi siye Mungu kabisa, wala hakuna Mungu mwingine ila yule ambao wanaamini nani? Banu Israil. Tayari pazia ishaondoshwa. Leo hapa duniani mtu mara tu aweza kupata matatizo, haoni vizuri, yuaona lakini haoni vizuri. Akifika hospitali aambiwa kuna mwahitaji yani ikiondoshwa tu ile tandu lile kwenye jicho hapa, hii ni operation ndogo, hata si chochote, dakika 5 10 tu naingizwa kweli, akitolewa akiondoshwa ile aona vizuri, asema alhamdulillah, nilikuwa shakuwa sioni mimi. Sasa ndivyo mwanadamu maisha yake na imani hapa duniani, asipomkubali Allah hata kaelezwa nini hayaoni yale, lakini kuna siku yuwafa sasa, yuwatoka roho. Allah tabaraka wa taala aonyesha katika Qur'ani, atuambia wakati huo atayaona. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa haya ukiyaona umeyapuuza kabisa, hayakubaliki. Unapoambiwa swali wasema jamani, vipi? Kwani mimi kuswali mpaka niende msikitini? Kwani mpaka nisujudu? Si kuswali, watu tu hata kusali si ni kuomba tu, mimi naomba. Bosi, swali. Swala ni ibada tofauti. Shahada katika Uislamu ni mara moja tu. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ushakuwa Muislamu mara moja tu, au si kweli? Mara moja. Haji ni mara ngapi? Moja. Tumeelewana? Na ukiziangalia hizi zote, haji inaweza kuondoka kwa maradhi, ni mgonjwa au huna hela, haji haikulazimu. Saumu yaweza kuondoka kwa maradhi au msafiri. Zaka yaweza kuondoka kwa kuwa wewe huna mali, lakini swala inaondoka? Naam, swala haiondoki jamani. Nasisitiza kwa sababu wengi wetu tukimaliza Ramadhani wameikimbia swala. Hii misikiti inavyofurika baada ya Ramadhani utadhani sio hii misikiti inakuwa yatima. Wewe umeizingatia swala? Swala imekaa sehemu kushinda shahada. Shahada ukishasema mara moja basi Uislamu wako umeingia kwenye Uislamu. Saumu hii unaofunga, Huna sababu unaruhusika usifunge, au sio? Kuna mtu amefika umri wa uzee, haumruhusi tena. Huyu hata akikaa miaka 10 tena hafungi huyo, tatoa kibaba tu, anapiga vitu vyake, hata habari tena, hakuna huzuni, anafanya anakula kwa sababu ajua mimi nina sababu ya kutokula. Haji hivyo hivyo ina sababu za kutokwenda haji. Una magonjwa ambayo huna uwezo wa kufanya practice ile haji, au huna hela, hulazimiki kwenda haji. Zaka, huna mali, hulazimiki kutoa zaka. Lakini swala waweza kusimama, lazima usimame. Huwezi utaswali kwa kukaa, huwezi kwa kukaa utaswali kwa kulala, huwezi kwa kulala mpaka kwa kushiria kwa jicho. Una udhuru gani usiswali? Sasa vipi alafu kitu hiki kipewe au kidharauliwe kiwekwe nyuma? Leo twafunga, Ramadhani ikija twafunga, lakini waweza kumpata mtu afunga na kuswali haswali. Jamani, yatakikana tujue kwamba Allah katika Qur'ani yasema inna Allaha la yudhi'u imanakum, kaita swala iman. Wanavioni wote watafsiri wameifasiri imanakum salatakum. Ukipoteza swala umepoteza nini? Iman. Na ushahidi ni kwamba mtu kama hana iman halipwi kwa matendo yote mema anayofanya siku ya Kiyama, au si kweli? Wewe huna imani hata ukafanya kheri gani. Tumetoa mfano, mtu analisha watu 5,000 kwa siku. Hebu niambie, maziwa ya kubebwa na lori mzima ni pakti ngapi za maziwa? Naam, kuna watu wa transport hapa. Lori ya kubeba maziwa ni pakti ngapi za maziwa hapo? Ni maelfu, au sio? Sasa mtu anaweza kulisha watu lori mzima maziwa kila siku, na lori mzima mkate, maziwa mkate, maziwa mkate, maziwa. Lakini huyu ameondoka maskini mbele ya Allah hana chochote, kwa sababu moja tu, hakuipata nini? Imani. Lakini hivyo hivyo swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema awwalu ma yuhasabu al-abdu, kitu cha kwanza utakachohesabiwa nacho ni nini? As-sala. Wewe umefunga vizuri, wewe unatoa sadaka, wewe unafanya kheri ile na ile, lakini siku ya Kiyama swala umedorora kwenye swala, swala yako haikukaa vizuri, hizi nyingine zote zimefeli. Natamani tuloingia msikitini Ramadhani, Allah ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, tujalie tusitoke tena misikitini ya Rabbi. Ya Allah, tupe moyo wa kuipenda ibada yako tukufu ya sala. Kheri nyingi unazozifanya, wajua mumin hata ile tonge anaokula mkeo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata lukma tadauha fi, hata ile tonge unaomweka unaipeleka kwa mkeo, unatengeneza, unafanya kazi, mkeo ni lazima umlishe, lakini ile riziki anayekula imetoka kwako, unaandikiwa sadaka. Wanavyuoni wengine wakaifasiri wakasema hata yule mume anapokuwa na furaha wakati anakula na mkewe, akachukua nyama nini akamuingiza mdomoni, aandikiwa ametoa sadaka. Hii si mara nyingi, lakini si ndio? Mwanzo mwanzo pale Bwana harusi Sasa angalia imani inavyokutengenezea. Yaani wewe wamlisha mkeo wajibu wako, lakini akila ile robo ya mchele anaokula au gramu 10, 15, 20, wewe waandikiwa umetoa sadaka, madamu wewe unasema la ilaha illallah.
Lakini thawabu hizi za kulisha mkeo na wanao, kama huswali, hizi hazipo tena, kwa sababu mwanzo itaangaliwa swala. Swala ikiwa mzuri, sasa kila wema unaofanya utahesabiwa. Huyu mashallah alikuwa akicheza na watoto wake, thawabu za kucheza hizo. Huyu alikuwa akifanyaje na hivi, huyu alikuwa akimfurahisha mkewe, huyu alikuwa akimpenda mamake. Hizi thawabu zote, swala ikiwa ina matatizo, hizi nyingine zote zimepeperuka. Tuna sababu ya kuacha swala jamani? Naam, kila mmoja wetu aweke nia kwamba Rabbi, jamani, hakuna mtu alopata nafasi ya mapenzi ya Allah kama Nabii Allah Ibrahim. Allah msifu Ibrahim asema inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa ni kiongozi peke yake, Allah amwita umma. Lakini mwangalie Ibrahim kujua umuhimu wa swala. Ndiye Ibrahim alojenga Al-Kaaba tunaoelekea, lakini katika kujua swala ni muhimu amwambia Rabbi ja'alni muqima salah. Yani Nabii Allah Ibrahim anaomba adumu kwenye swala. Wewe dubasha, wewe huna habari na swala, ikisha Ramadhani wenda zako. Nabii Allah Ibrahim ndiye alitujengea Al-Kaaba, au sio? Lakini wasiwasi katika, kama vile wewe unavyomwomba Allah ijalie ile dili yangu ifaulu, yeye dili yake kubwa aliyoiomba, Rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Hii ni dua ya Nabii Allah Ibrahim. Ewe Mola, nijalie mimi ni mwenye kudumu katika kuisimamisha swala, si mimi tu na familia yangu waipende swala. E Mola, takabali dua yangu. Anayeomba ni aliyetuletea jengo la swala. Wewe baada ya Ramadhani waikimbia swala. Inna Allaha la yudhi'u imanakum. Jua swala ni imani. Ukiipoteza imani umejipoteza mwenyewe. Kuchoka kwako kwa ajili ya familia, hizi ni thawabu unaandikiwa. Ukiacha swala, thawabu hizi uzipati. Juhudi yako unaoitoa katika maisha ni ajiri unaandikiwa. Ukipoteza swala huna kitu. Ni wajibu kila muumini ajue ana dharura ya kujua kwamba iman ina muda maalumu. Kwa hivyo usiipoteze imani au ukaeka chaguo kwamba mimi mpango wangu swala yangu ni Ramadhani mpaka, mimi mpango wangu swala yangu ni Ijumaa mpaka Ijumaa, mimi mpango wangu swala yangu mpaka nifiliwe na mtu wangu ndio kuingia msikitini. Hapana, kwa sababu hujui kati ya muda huo lau yatakujia mauti, wewe ushapoteza kila kitu, ushapoteza kila kitu. Waonaje mtu akusanye hela zake benki zimefika mamilioni, alafu azikute kwamba aambiwe hizi pesa bwana, wewe ulipeana nani akaunti bwana nini, hizi pesa zimetolewa zote, zimeibwa hizi. Itakuwaje? Si utakata roho? Si utazimia? Sasa hivi ni vijipesa vidogo, lakini muumini ana mzigo hapa katika Ramadhani ulipokubali kuja kwenye imani hii ya swala. Subhanallah, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema namna muumini ulivyotajiri wewe mbele ya Allah. Mwenye kusema asubuhi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasema mara 10, anaandikiwa ujira kama mtu wa zamani aloweza kuacha huru watumwa 10. Zamani ilikuwa utajiri wa watumwa. Mtu mwenye mtumwa mmoja huyo ni tajiri sana. Sasa una watumwa 10 kila siku unaacha huri. Na kuwaacha hao watumwa huri, dini yetu ndiyo ilokuja kufundisha kuondosha utumwa. Ukajalia malipo ya kumwacha mtumwa huri ni kuingia peponi. Falaqta hamal Aqaba. Wama adraka mal aqaba, fakku raqaba. Allah akaja kuhamasisha, kuweka motisha kwamba tabia hii ya kuwanunua wanadamu wenzenu iondoke, kajalia ni katika sababu ya kuingia janna. Kwa nini usiukwee mlima ambao utashukia ndani ya janna? Ni mlima gani huo? Asema ukitaka kuingia janna basi fakku raqaba. Number 1, kama unamtumwa mwache. Leo hao hutuandikia historia za uongo eti Waislamu ndio walokuja. Hapana, Uislamu ndio ulokuja kuondosha utumwa. Wewe unamkosea Mungu, Allah akwambia ukitaka nikusamee, acha mtumwa huru. Yule sahaba alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halaktu halaktu halaktu, nimeangamia ya Rasulullah. Kwa nini? Nimemjia mke wangu kwenye mchana wa Ramadhani. Kitu cha kwanza, sharti la kwanza aliambiwa ni kuacha mtumwa. Kosa alilofanya amemkosea nani? Naam, Allah. Lakini dini hii kwa kwamba ni dini ya wema, Allah kajalia kwamba kosa hili ni ukitaka nikusamehe mpaka uondoshe tabia hii mbaya ya kumiliki wanadamu wenzako. Miliki punda, miliki, lakini wanadamu, tabia hii iondoke. Mwache mtumwa huri, mimi nitakusamehe kosa lako. Uislamu ndivyo ulivyokuja hivyo. Sasa kwa kusema la ilaha illallah wahdahu la sharika la mara 10, unakuwa umetoa sadaka watumwa wanne, umeacha huri. Kwa mwaka ni watumwa wangapi hao? Mwaka una siku ngapi? 360, si ndio? Mara 4 na saumu iko kileleni eh? Nimesahau mpaka hesabu. Naam, 1000, naam, 1440 kwa siku. Kwa mwaka umeacha watumwa 1440. Na we maskini hata pesa shilingi 100 kupandia daladala huna, lakini umekuwa tajiri ndani ya mwaka, umeacha watumwa. Angalia Uislamu unavyokupenda. Kitu ulichosema hakichukui sekunde 5. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya tu, angalia ulivyo tajiri wa thawabu, lakini ukiacha swala thawabu hizi zinakwenda na maji. Utakapoikimbia swala, hizi thawabu zitakwenda na maji, kwa sababu hisabu ya kwanza haziangaliwi thawabu zako ni ngapi, itaangaliwa swala yako ilikuwa mzuri, ni muqima sala, sio halkana yusalli, hapana, halkana muqima sala, alikuwa anaidumisha ile swala. Ukiacha kudumisha swala hizo za dhikri ya la ilaha illallah wahdahu la sharika, mbali tasbihi subhanallah, mbali adhkari zote zina malipo, lakini malipo haya yote yatapotea kwa sababu wewe uliipuza swala. Ndio tukasema kwamba ni hakika ibaki kwa kila mmoja wetu kwamba hakuna choice katika imani zetu, kwamba uchague sasa mimi niishi na imani miezi hii nina maisha yangu. Hata mwenzako so, this is my private life Haya ni maisha yangu, usiniingilie. Hapana, usichague wakati katika kumwamini Allah. Baki katika imani yako wakati wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakapojitoa kwenye imani, lakini siku ya kufa utataka kujiregesha ndani ya imani. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Nirudisheni jamaa, msinipe tena miaka 60, hapana, nipeni angalau siku moja tu, nitaifanya dini. Watanijua wale washenzi kwamba ninakuwa muumini. Washenzi gani? Hapa ni yako mwenyewe, marafiki hawakusaidii tena. Allah Qurani yatuambia, Allah asema kalla, achana na hao maneno yako ya kuropokwa.
Ni uchungu wa mauti tu huo. Innaha kalimatun huwa qailuha, ni maneno tu anayasema kwa maumivu anayoyapata. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun. Lakini ukweli anakwenda kuingia seli huyu, kuingia kwenye chumba cha mateso. Kule Tanga kuna chumba geni, huku kuna chumba gani? Tumeelewana? Enda kuingia kwenye chumba ambacho si cha kawaida. La yamutu fiha wala waliyadhu billahi minha. Allah tutenge nazo shari hizo. Kwa hivyo ni hakika inayotakikana kwa mu'min ajue kwamba hana wakati fulani wa kuichegua imani yake na wakati fulani akaikubali imani, kwa sababu imani ina muda maalum. Muda ule ukishapita, hata ukaitamani haitakusaidia kitu. Kama alivyosema Firaun, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firaun akajitangaza kabisa wakati ameshaingia kwenye ile bahari, yuwafa maji, asema naamini yule yule Mungu anaoamini Banu Israili, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu, atangaza. Lakini jibu la Allah, alikubali imani yake, muda ushapita aliopewa. Al'an waqad asaita qabl, sasa na hali nyuma ulikataa wewe. Al'an waqad asaita qabl wa kunta minal mufsidin, wewe ulikuwa ni katika watu wa ovu kabisa. Eti sasa ndio unasema falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kilichobaki ni kimoja tu, tutakuokoa katika bahari hii, lakini hatutakuokoa ukiwa hai. Ukiwa ni maiti, mwili wako tutauregesha mjini ili iwe ni mazingatio na ni dalili za kukubalika Allah kwa wale walio nyuma yako, wapate aya kujua kwamba inna Allaha ala kulli shay'in la yajizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna kinachomshinda Allah. Unapojiona pale wewe umekuwa jeuri, umekuwa mbali na Allah, usidhani kwamba wewe una uwezo wote. La, ni Allah tabarak wa taala anakupa msamaha uishi vizuri, labda utakumbuka umshukuru. Allah asema katika Qur'ani, thumma afauna ankum la'allakum tashkurun. Sababu ya Allah ukakosea na yeye akakuachia, si kwa ajili ati wewe ni mbabe sana, hapana. Allah kwa huruma zake anakusamehe uendelee kuishi, ili huenda ukashukuru kupewa msamaha. Mtoto uliokuwa umemkamia kwa makosa aliyonifanya, wacha nimefunga, lakini nikishafungua leo utanijua. Ukorofi uliofanya leo ndio utajua una baba wewe. Lakini baada ya kufuturu, mtoto yule ukamwita njoo, na yeye akapiga shahada yake ya mwisho, la ilaha illallah. Kile kifo lilotangaziwa mchana ndicho hiki. Akaja mnyonge maskini, miguu haifanyi kazi, imepoza. Pole pole alipofika akamwambia, nimekusamehe, usirudie tena. Sawa. Hivi huyu mtoto jamani ataondoka na jeuri? Nilijua atanisamehe. Ataondoka hivyo? Hapana. Asante baba, nakuahidi sitorudia. Shukran babangu. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah, thumma afauna ankum min ba'di dhalik la'allakum tashkurun. Pale tunapowasamehe mwanikosea na mimi nikasamehe nikawaachia, sio kwamba sina uwezo, hapana. Lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Allah sema lau Allah anawawahi na kupatiliza wale wanaomkosea, anawarudi kwa makosa yao, hakuna mtu angetembea kwenye ardhi hii. Lao ingekuwa tukikosea Allah na yeye kichapo, hakungebaki mtu anatembea juu ya ardhi hii. Lakini Allah tabaraka wa taala anatupa msamaha, thumma afauna min ba'di ankum min ba'di dhalik la'allakum tashkurun, ili nanyi muwe ni waja wenye kushukuru. Ujue mimi kwa ukorofi wangu na bado nala vizuri, bado naishi nalala pazuri, bado natumia neema hii, bado natumia neema hii. Jamani, kuna watu wamekufa, kifo chake kimetokeana na punje ya ubwabwa ya wali mchele, yuwala ikapita njia ndio kwisha, au haijatokea eh? Akohoa tu ndio kifo kimekuja. Kwani kuna kazi kubwa? Ni kuambiwa tu kun. Sasa twamkosea Allah tabaraka wa taala, na bado unajikuta una afya yako mzuri, bado unajikuta neema ulizonazo waendelea nazo, eh? Kila kitu kipo kinachohitajika, la'allakum tashkurun, ili na wewe upate kumshukuru Allah. Mungu uliye mwema, nimekukosea lakini wewe najua nimekosa. Angalia Nabii Yunus alayhi salam, hasira tu kule kuwa sikosa kwamba alifanya makosa, hapana, hasira tu kule kuwalingania watu wake na watu wake wakorofi hawataki, akaamua wachana nao. Kosa hili tu Allah alivyomfanyia Nabii Allah, atupa baharini, kuingia kwenye kiza cha usiku, ameingia majini na huti wafanya nini? Anamsubiri ba. Lakini Nabii Allah Yunus amemezwa na samaki yule bila kumtafuna. Nabii Allah Yunus ikaja kwamba hii ni ihsani ya Allah tabarak wa taala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Amempa fursa na akakumbuka kwamba nimepata fursa. Angemkataka tafuna tafuna, angekuweko wapi mpaka akasema maneno haya? Lakini kaingia mzima ndani, na pale ndani akatambua, akarudi kwa Allah tabarak wa taala. Allah akampa maneno ya kuyasema, akashukuru. Tunakosea mchana na usiku jamani, tunamkosea Allah mchana na usiku. Tuweni wapenzi wa Allah kwa kumshukuru Allah, angalau kwa kuleta istighfar, angalau kwa kuleta adhkar. Tunayoyafanya kwa ajili ya Allah ni madogo sana. Hizi swala zetu lau zitaunganishwa na makosa yetu zitafika wapi? Swala moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambia inalipwa thawabu ngapi? 50, si ndio? Swala moja ni 50, tano ni 250. Wewe katika maskani yako ukitaja watu watano una swala hapo, wasengenye watu watano. Maskani hii mmemtaja huyu, maskani nyingine umemtaja yule, maskani nyingine umemtaja yule. Pengine fidia ya yule uliyemkosea dhambi yako, fidia yake kule kumsengenya ni hasanati milioni 5. Wewe mwenyewe una 250. Ina maana utaswali mwaka bado mlipa mtu mmoja tu. Tumeelewana? Tusichukulie mambo under granted. Katika magonjwa makubwa ya mwanadamu ni pale atakapozichukulia neema za Allah ni vitu vya kawaida. We kila mara tano kwa siku ulipo wasikia Allahu akbar, Allahu akbar, lakini waichukulia kawaida tu.
Lakini hii ni neema kubwa. Unapewa fursa mara tano kwa siku kusimama mbele ya muumba wako. Wewe ukapewa fursa na tajiri kukusikiliza mara moja, unajisikia faraja kwamba yani huyu tajiri huyu ameweza kunipa nafasi mimi kunisikiliza matatizo yako. Unajisikia hata asipokusaidia kule kukupa nafasi ya kukusikiliza, wewe unaona umefarijika. Je, muumba wako amekuwekea mara tano kwa siku, njoo na unyonge wako na udhaifu wako, njoo uzungumze mbele yangu. Na unaanguka chini kweli, unakwenda uso wako na uweka chini, unamwambia Allahu Akbar, mimi nakubali wewe ni mkubwa kuliko chochote changu. Subhana rabbiyal a'la, mimi nakusifu wewe Mola wangu uliye juu ya kila kitu, uko kwenye ardhi. Hii ni fursa kubwa katika maisha yetu. Adhani zinazotembea mara tano kwa siku, pale pameadhiniwa, pale pameadhiniwa, tusiipoteze kwa sababu hii ni sehemu ya imani. Tusiipuze kwa sababu imani ina muda. Kuna wakati utataka kurudi na muda ule umefanya nini? Umeisha. Wasafiri ukifika waambiwa muda wa safari, ndege ndio isha, umebaki na tikiti yako, iangalia kulia kushoto. Siku hiyo utarudi nyumbani, nini nimeachwa na ni hela ndogo, pengine 200,000, 300,000. Waonaje gari hili la kukupeleka janna litakapokuacha kwa sababu ulikuwa huswali? Huzuni yake itakuwa aina gani? Aqulu ma tasmaun. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.